Karibu Tuzo Online.
Bila shaka utakuwa umekwisha shuhudia clip mbalimbali ambazo zinaonesha hali ya uwanja wa Manungu Complex asubuhi ya leo, wafanyakazi wakiwa wanafanya jitihada za kuondoa maji ambayo yametuama kwenye uwanja huo wa Manungu Complex, kama ambavyo unaendelea kushuhudia pia kwenye hii clip ambayo unaitazama kwa hivi sasa. Sasa tunajua kwamba klabu ya Simba hapo jana wao hawakufanya mazoezi katika uwanja wa Manungu Complex, hivyo hii leo wanaenda katika uwanja ambao ni wageni kabisa. Sasa hadi kufikia saa 5 kamili za asubuhi, klabu ya Simba wakawa tayari wamefika katika uwanja wa Manungu kwa ajili ya kuona hali ya uwanja, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Simba. Baada ya kufika pale, Mtibwa wakagoma kuwafungulia wakidai kuwa wanatakiwa kufika saa 1:30 kabla ya mchezo, kwa maana ya saa 8:30 ndio watawaruhusu kuingia katika uwanja huo. Na hapo ikabidi kufanyika majadiliano kati ya bodi ya ligi Simba pamoja na Mtibwa Sugar. Na baada ya majadiliano hayo kuchukua muda kadhaa, ndipo Mtibwa wakawa wamekubali kuwaruhusu benchi la ufundi la Simba likiongozwa na kocha wao Pablo Franco Martin kuingia uwanjani na kukagua uwanja huo, kwa kuwa jana hawakufanya mazoezi kabla ya mechi. Lakini wakati wanakagua uwanja huo, kocha wa Simba Pablo Franco alisikika akiwa anasikitika na kusema tu matatizo kwa jinsi ambavyo anautazama uwanja huo. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika uwanja wa Manungu Complex. Saa 10 kamili ni Mtibwa Sugar dhidi ya Simba kwenye uwanja huu. Itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona kile ambacho kitatokea. Endelea kuwa nasi, sisi tutakupa update zote ambazo zinatokea. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.